Gilly Bonny Online TV.
Waumini wa kanisa la KKKT Kijitonyama leo wamelia kwa huzuni madhabahuni kufuatia mchungaji wa kanisa hilo Eliona Kimaro, huyu ni maarufu sana, kutangaza hiyo jana kwamba amepewa barua ya kwenda likizo kwa siku 60 na atakapomaliza hiyo likizo arudi makao makuu ya shirika, makao makuu ya daosisi ya kanisa hilo. Hatua hiyo imeonekana kuwaumiza sana waumini wa kanisa hilo ambao wengi wameonekana wakilia kwa huzuni mkubwa, huku baadhi ya vifaa vya mchungaji huyo vikiondolewa kwenye eneo la kanisa. Hata hivyo, wako watu mbalimbali ambao kwenye mitandao ya kijamii wameonekana kuhuzunishwa na hatua ama uamuzi wa viongozi wa juu wa kanisa hilo kumsimamisha kwa kumpa likizo mchungaji huyo, akiwemo mtoto wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Huyu mtoto wa Mbowe anaitwa James Mbowe. Yeye ameandika yafuatayo. Anasema, kwa uelewa wangu mdogo, uchungaji ni wito na karama kutoka kwa Mungu, na kila mmoja hupewa karama yake kutokana na eneo aliloitiwa. Kimaro hakuwa mchungaji wa Kijitonyama tu, bali alikuwa mchungaji wa kipekee. Alifanikiwa kupeleka injili kwa maelfu ya watu waishio mataifa mbalimbali duniani kutokana na uwezo wake wa kutumia teknolojia kufikisha injili. Watu wengi mahali pengi duniani walipenda kufuatilia ibada za Morning Glory, Evening Glory pamoja na ibada za Jumapili kwa njia ya mtandao kutoka kwa ushirika wa Kijitonyama. Wengi tunafahamu jinsi mchungaji Eliona Kimaro alivyopokea usharika huu ulikuwa na hali gani na sasa una hali gani kiroho. Hata kama kuna makosa amefanya, mamlaka yake ya nidhamu imechukua uamuzi wa juu sana kumsimamisha mtu siku 60. Hebu imagine shetani atafanya uharibifu kiasi gani kwa kanisa la Mungu. Huu ni ushindi mkubwa kwa ufalme wa giza. Katika hali kama hizi, kanisa haliwezi kubaki salama hata kidogo. Kuna mstari kwenye Biblia husema, piga kiongozi na kondoo watatawanyika. Hakika kwangu hiki ndicho ninachokiona kwa Kijitonyama. Njia iliyotumika inaacha maswali mengi kuliko majibu. Kama nilivyoandika usiku wa kuamkia leo, nafuatilia jambo hili kwa ukaribu, kisha nitatoa maoni yangu kwa kanisa langu. Alafu akasema good morning. Sasa hiyo jana James Mbowe aliandika, pole sana mchungaji Eliona Kimaro, nimepokea taarifa hii kwa majonzi makubwa. Kesho nitaandika maoni yangu. Nimepita kwenye baadhi ya makundi ya WhatsApp, nimeona mjadala na mada ambazo naona mwisho wake zinaleta mpasuko kwa kanisa. Ngoja nilale, kesho nitatafuta kanuni na miongozo ya Kilutheri ili viniongoze nitakapokuja kuandika maoni yangu. Hii taarifa imekuwa mbaya masikioni mwangu usiku wa leo. Fahamu kwamba iko video hii fupi pia ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha vifaa ama vitu vya mchungaji huyo vikihamishwa eneo la kanisa tayari kupelekwa sehemu nyingine, na hii ni mara baada ya kupewa barua ya kutakiwa kwenda likizo. Hii tunaita ni likizo ya lazima, likizo ya siku 60, na baadaye aripoti makao makuu ya ushirika huo. Natamani pia tusikie kwamba wananchi wengine wanasema nini kuhusiana na hili ambalo limefanyika. Advocate Lupelo anasema wanalia hivyo kumtafuta mwanadamu badala ya Mungu. KKKT waache kuacha wachungaji sehemu moja kwa muda mrefu, madhara yake ndo hayo. Lakini Evans Escalade anasema kwa utaratibu huu KKKT Tanzania litabaki kuwa kanisa lenye mgogoro na linaloongozwa kwa migogoro Tanzania. Sijui uinjilishaji unafanyika muda gani kama wachungaji na maaskofu kila siku wapo kwenye vikao vya migogoro. Lakini yuko huyu anaitwa Emma Makundi anasema but hao waamini nao wamezidi, hatuwezi tegemea mtu badala ya Mungu. Walutheri tuache hii tabia, ni tabia mbaya. Hata kama tunampenda mtu, kwa nini tusiheshimu mamlaka? Basi tatizo watu wako emotional zaidi kuliko uhalisia. Alafu anasema hii ni funzo kwamba waamini wengi wako wiki katika faith na kuamua kumtukuza binadamu kuliko Mungu wanayemwamini. Alafu huyu anaitwa Mwaisa 17 anasema Mungu atawajibu. Mwingine ni huyu anasema ukweli siku atatoka Kariakoo kanisa zima, siku anatoka Kariakoo kanisa zima tulilia kama watoto. Alafu mama Kariakoo akasema Mungu awatie nguvu. Wako watu kadhaa ambao pia nao wana maoni yao tofauti kuhusiana na hili. Wewe nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny TV, kulike na kisha kucomment.
Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Mwangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Tumsifu Yesu Kristo. May God bless you all. Asante. Wakati
Watu wana kiburi cha uzima sana sana. Tena Mungu akikupa kidogo tu, kidogo kama punje ya haradali, kiburi kinainuka sana. Nimewaona wachungaji wengi wanapoanza na hata walipo sasa, hata wanaomaliza. Wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya kwa sababu ya kiatu kinachoitwa kiburi. Usharika ukiendelea tu kidogo, mapato yakiendelea kidogo, watu wakiwa wengi, kiburi. Ezifu wewe ndio unayewaita hao watu, kumbe ni Roho wa Mungu anawagusa watu. Vua kiatu chako, vua. Wako ambao sasa wanasema mimi ndio nimejenga hapa, mimi. Mungu ndio anayefanya kazi pamoja na wewe. Usiione dayosisi hii ni mimi. Dayosisi hii ni ya Mungu, sio ya kwangu. Usharika ulio nao sio wa kwako, ni wa Mungu. Vua kiatu chako, kiatu cha kiburi. Kimefika mahali hata washarika sasa wanamwamini mchungaji kuliko kumwamini Yesu. Wanahofu hata kama mchungaji akihamishwa sasa itakuwaje? Yesu hajahamishwa, yupo. Hawa ni watumishi tu. Kama unabisha, kawaulize wana wa Israeli. Musa hakuvuka, lakini wana wa Israeli walifika Kanaani. Vua kiatu chako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatimaye mchungaji maarufu wa kanisa la KKKT Kijitonyama Eliona Kimaro ameondoka eneo la kanisa kufuatia kupewa barua ya likizo ya siku 60. Video hii fupi inaonyesha baadhi ya vifaa mbalimbali vya mchungaji huyo vikipakiwa kwenye gari kwa ajili ya kuondoka baada ya kupokea barua ya likizo ya lazima kwa siku 60. Mchungaji huyo jana alitangaza kupewa likizo hiyo na kutakiwa kuripoti makao makuu likizo ikiisha.
Ni tangazo la muhimu kweli. Semina yetu ilikuwa ni ya wiki mbili. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili, lakini leo niliitwa ofisi ya msaidizi wa askofu na tulikuwa na kikao na msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Mwangomola, na nimepewa barua ya likizo ya siku 60. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kuaga. Kesho asubuhi atahubiri Mchungaji Ana na ataendelea kuwa mchungaji wenu. Mimi ninaenda likizo ya siku 60 na baadaye nikirudi nategemea kwa mujibu wa barua nitarudi tarehe 17 ya mwezi wa 3 na sitakuja hapa, taripoti ofisi, barua inanielekeza kuripoti huko makao makuu ya diocese. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa Lutheran ninayeheshimu kiapo changu cha kichungaji na kuishi katika kiapo changu cha kichungaji na maadili pia ya kichungaji kwa neema ya Mungu. Kwa sababu hiyo imenilazimu kutii na kwenda kwenye hiyo likizo ya siku 60 na baadaye kuripoti kwenye ofisi ya askofu kama nilivyoelekezwa na ofisi ya askofu. Tumsifu Yesu Kristo. May God bless you all. Asante.
Wakati anapewa barua hiyo alikuwa na semina iliyokuwa imeanza katika ushirika wa KKKT Kijitonyama ikiongozwa na yeye mwenyewe Dr. Eliona Kimaro, ambayo imelazimika kusimama kufuatia barua aliyopewa ya likizo hiyo ya siku 60 na kupelekea kushindwa kuendelea kwa semina hiyo. Mchungaji Kimaro amesema anatumia fursa hiyo kuaga washirika wake na kuanzia Januari 17 mchungaji Ana ataendelea kuwa kiongozi wa kanisa hilo. Kwa mujibu wa barua, mchungaji Kimaro atamaliza likizo yake ya lazima tarehe 17 mwezi wa 3 2023, na barua inamuelekeza kuripoti makao makuu na sio ushirika wa KKKT Kijitonyama ambapo atapangiwa sehemu nyingine. Aidha, katika video fupi inayosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii inamuonyesha askofu mkuu wa KKKT anaitwa Alex Malasusa akikemea vikali baadhi ya wachungaji wa kanisa hilo ambao pengine wanakuwa na kiburi pale ambapo wanakuwa maarufu na kadhalika. Tunaweza tukatizama video ambayo kwa namna moja ama nyingine inahusishwa na sakata zima hili la Askofu Kimaro na mambo mengine ambayo yanaendelea kujiri katika kanisa hilo.
Watu wana kiburi cha uzima sana sana. Tena Mungu akikupa kidogo tu, kidogo kama punje ya haradali, kiburi kinainuka sana. Nimewaona wachungaji wengi wanapoanza na hata walipo sasa, hata wanaomaliza. Wanaanza vizuri lakini wanamaliza vibaya kwa sababu ya kiatu kinachoitwa kiburi. Usharika ukiendelea tu kidogo, mapato yakiendelea kidogo, watu wakiwa wengi, kiburi. As if wewe ndio unayewaita hao watu, kumbe ni Roho wa Mungu anawagusa watu. Vua kiatu chako. Vua. Wako ambao sasa wanasema mimi ndio nimejenga hapa. Mimi. Mungu ndio anayefanya kazi pamoja na wewe. Usiione dayosisi hii ni mimi. Dayosisi hii ni ya Mungu, sio ya kwangu. Usharika ulio nao sio wa kwako, ni wa Mungu. Vua kiatu chako, kiatu cha kiburi. Kimefika mahali hata washarika sasa wanamwamini mchungaji kuliko kumwamini Yesu. Wanahofu hata kama mchungaji akihamishwa sasa itakuwaje? Yesu hajahamishwa, yupo. Hawa ni watumishi tu. Kama unabisha, kawaulize wana wa Israeli. Musa hakuvuka Lakini wana wa Israeli walifika Kanaani. Vua kiatu chako.
Waliovunjika moyo, hawa waliokuwa wamefungiwa kwenye vifungo, hawa walioonewa kazini, hawa waliokuwa wamedhulumiwa, hawa waliokuwa hawana matumaini ya maisha yao, hawa ambao familia yao ilikuwa imetengwa kwa umaskini na uonevu, hawa walioonewa, nimewaombea hawa. Baba, ile sala ambayo Yesu alituombea ikalete maana usiku huu wa leo. Ninawaombea hawa, uwalinde hawa Baba, uwalinde hawa Baba yangu mpenzi, uwalinde hawa, wabariki sasa na daima. Usikie maombi yangu, usikie sala yangu, usikie dua yangu ya kichungaji, uyaone machozi yangu ya kichungaji. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Baba, uwalinde hawa. Jehova, uwalinde hawa. Mungu wa rehema, walinde hawa. Nimewahudumia usiku na mchana Baba yangu, nimejitoa kwa ajili yao. Baba, walinde hawa. Baba, walinde hawa. Baba, walinde hawa. Baba, walinde hawa. Hawana hatia Mungu, hawana hatia Baba, hawana hatia Jehova Elishadai, hawana hatia Mungu wa rehema. Walinde hawa, walinde hawa, walinde hawa, wafunike kwa damu yako ya thamani, walinde hata ukamilifu wa dahari, walinde waingiapo, walinde watokapo, wala wasitawanyike, wala wasiharibikiwe, wala wasivunjike moyo, wala wasikate tamaa, wala wasirudie dhambi, wala wasikuache Bwana. Walinde hawa, walinde hawa, walinde hawa. Nimewaombea na familia zao na kazi za mikono yao na maisha yao na biashara zao. Baba, Baba, walinde hawa. Baba, watunze hawa. Usiku huu wa leo ninaomba e Mungu ukawalinde na kuwatunza na familia zao. Ninaomba kwa ajili ya watoto wao, ninaomba kwa ajili ya nyumba zao. Ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanakutolea madhabahuni pako, zikawe ni sadaka za amani na kuepushwa na mabaya. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, walinde na kuwatunza. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.